Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tunaangazia mengi na machache kati ya hayo ni kuhusiana na mechi ambazo zinaendelea, mechi mbalimbali za kimashindano. Tunafahamu fika kuwa msimu huu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara umemalizika, lakini ni kujuze kwamba msimu wa mashindano 2019-2020 wenyewe bado haujakamilika, na leo hii mechi za mtoano kati walioshika nafasi ya 16 na 15 kwenye VPL dhidi ya washika nafasi ya tatu kwenye kundi A na B ligi daraja la kwanza zimeanza rasmi. Mechi hizi zitaamua timu mbili ambazo zitacheza VPL msimu ujao na zile kwamba zinachezwa mechi hizi kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Na kwa kuanzia basi, Mbeya City wametoka sare ya kufungana bao 1-1. Timzo Kalugira yeye mwenyewe amepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili punde baada ya kumalizika kwa mechi hiyo ya leo kati ya Mbeya City na Geita Gold.
Ni sare ya bao 1-1 kutoka hapa Geita, kwa maana ya kwamba sare hii inazidi kumweka katika mazingira magumu mwenyeji wa mchezo wa leo Geita Gold Mine, baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1. Timu ya Mbeya City wakitangulia kufunga goli hilo katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili timu ya Geita Gold Mine wakaja kwa kasi na kuweza kusawazisha bao hilo.
Sisi tulikuwa tunatarajia kushinda na wenzetu walikuwa wanatarajia kushinda. Mechi iko fair. Wao wamejiandaa vizuri, wamekuja kipindi cha kwanza wameweza kutupress, lakini sisi tumejitahidi kutengeneza nafasi za kufunga lakini hatukuweza kutumia. Bahati mbaya kumetokea mistake, kipa amefanya mistake, tumeweza kuruhusu goli, lakini bado tulikuwa na uwezo, vijana wamepambana, wamejitolea kipindi cha pili tumeweza kurudisha. Kwa hiyo na unaona bado mechi ilikuwa bado iko upande wetu na wao waliona jinsi tulikuwa tumewazidi. Of course game tulivyocheza hapa ndio tutakavyoenda kucheza Mbeya. Mechi haijaisha, wao wamepata sare hapa, sisi tunaweza kuwafunga kwao. Kwa hiyo bado sisi tuna matumaini ya kufanya vizuri.
Katika mchezo uliopita, kwa maana msimu uliopita, ulitoka sare hivi hivi hapa nyumbani na ukaenda kushindwa kusonga mbele dhidi ya timu ya mwenyeji Mwadui FC. Timu hii unaenda na approach gani?
Kikubwa ni kwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo. Siwezi kusema naenda na approach gani kwa sababu nitakuwa nimetoa siri yangu, siri ya timu yangu.
Amri Saidi, msimu uliopita ulinusuru timu ya Biashara kupanda daraja na leo sasa unaingia kwenye playoff. Vipi mchezo unaofuata unakwenda nyumbani ukiwa umetoka sare hapa?
Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Mimi kwa mtazamo wangu na jinsi nilivyoiona game, nilikuwa sijui Geita lakini nimeshaiona Geita. Kwa hiyo naamini plani ambayo tunaenda kuitumia kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Geita itakuwa nzuri, na hata leo mechi kwa upande wangu ilikuwa nzuri na ilikuwa na nafasi nzuri ya kushinda, lakini vitu vikubwa ambavyo vimenichangia kutokuwa kupata matokeo, kwanza ground ilikuwa haiko katika ubora ambao unastahili, hilo moja. Pili, mwamuzi wa mchezo wa leo simlaumu sana, lakini nilijaribu kuingia kipindi cha pili, body contact zote alikuwa anatoa kwa upande wa nani, kwa upande wa Geita kuelekea kwenye goli langu. Kwa hiyo kipindi cha pili timu yangu ilishindwa kwenda kutokana na filimbi zilikuwa ni nyingi za ajabu.
Hayo ni maneno ya Amri Saidi. Dakika zile 45 tunamaanisha kwamba ile ungu ya mwisho ya marudiano. Mambo yatakuwaje ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka hapa Geita, langu jina Sports Lady Team Sokarugira wa Azam Sports.
Mchezo mwingine hatua ya mtoano umepigwa katika uwanja wa Highland Estate huko Mbeya, mwenyeji IHefufc wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbaofc ya Mwanza. Pasco Kabombe na taarifa zaidi.
Mpira umemalizika kwenye uwanja wa Highland Estate hapa Mbarali mkoani Mbeya kwenye playoff ya kwanza ya mtoano kati ya timu ya Ihefu Sports Club ya hapa Mbarali Mbeya dhidi ya timu ya Mbao kutoka jijini Mwanza, kwa timu ya Ihefu kupata ushindi wa magoli 2-0. Na kama unavyofahamu michezo iko kwa karibu karibu sana na marejeano ni tarehe mosi mwezi Agosti, siku mbili tu zijazo. Niko na mwalimu Fred Felix Kataraia Minziro. Mwalimu, umepoteza magoli mawili hapa, ni mbinu ya kwenda kumaliza game nyumbani au mchezo tu haukwenda vizuri kwa upande wako?
Kubwa ni kwamba nasema kwamba mchezo haukwenda vizuri kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba tumecheza mechi ambazo zimekuwa mfululizo, ratiba kidogo imekuwa sio rafiki kwetu, na baada ya kumaliza mchezo wa mwisho tuanza siku ya pili yake tumeanza safari ya kuja hapa, tumeingia jana usiku hapa. Kwa hiyo nadhani hata performance ya vijana wangu leo umeweza kuiona, sio mbao ile ambayo umeweza kuiona, lakini yote kwa yote nasema tumeshapoteza mchezo, tutajipanga katika mchezo kuja nyumbani
ili kuweza kupata muda wa kupumzika. Mna Fanyaje? Maana mechi ni siku ya Jumamosi na kuna siku mbili tu za njiani.
Ya, ni kweli ratiba iko tight kama nilivyosema, ratiba iko tight, hakuna jinsi.
Niko na mwalimu Maka Mwalusi, mtaalam sana wa timu za daraja la kwanza kuzipandisha pandisha na kuzisogeza kwenye nafasi nzuri. Kwanza kocha, hongera kwa mchezo.
Asante, asante sana.
Umepata magoli mawili, ilikuwa ni plani yako au magoli yamekuwa machache?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi tatu muhimu, na tumepata pointi tatu kwa kuwa na magoli mawili bila kuruhusu goli kwetu. Hilo ndio ilikuwa plani. Kama tungeweza kupata goli zaidi ya hiyo ilikuwa jambo la kumshukuru Mungu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata goli mbili ambazo ni muhimu. Hatukuruhusu goli kwenye nyavu yetu. Hilo jambo ndio lilikuwa nalipigia kelele sana wakati wa maandalizi, lakini tunakwenda kucheza ugenini, tutakuwa na plani ya namna ya kucheza mechi za ugenini.
Siku ni mbili tu, na Alhamis na Ijumaa, mnafanyaje?
Ya, na tulilijua sisi mapema wakati wa ratiba tulikuwa tunayo, tulijua kabisa kwamba hatutakuwa na muda. Kwa hiyo tulifanya maandalizi ya mechi ya nyumbani na mechi ya away tulifanya kwa pamoja. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kwenda kuchange nini ambacho tunatakiwa kucheza kwenye mechi za ugenini.
Unaiona timu yako ikienda ligi kuu kwenye mchezo ujao?
Malengo yetu toka mwanzo ilikuwa ni kuhakikisha tunapata nafasi ya kucheza ligi kuu, na nimekuwa nikisema kila siku kwamba tulikuwa washindi, lakini tulikosa nafasi kwa sababu mwenzetu atuzidi magoli, tukapata nafasi ya kucheza playoff nyingine, tukafanikiwa na hatua nzuri sasa hivi tumeifanya kwenye mchezo wa leo, mchezo muhimu. Vijana wamefanya kazi kubwa na wapongeza, naamini ndoto zitakwenda kutimia.
Naam, ni kocha huyo Maka Mwalusi wa timu ya Ihefu Sports Club ya hapa Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Mimi ni Pasco Kabombe wa Azam Sports.
Licha ya kukabiliwa na wachezaji wengi majeruhi, timu ya Namungo imewatahadharisha wapinzani wao Simba Sports Club kwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports hautakuwa rahisi, kwani lolote linaweza kutokea na si ajabu wao wakalibeba kombe hilo msimu huu. Sami Kisika na taarifa ya kina.
Namungo FC iliwasili jana mjini hapa kimya kimya na kujificha kwenye hoteli ya Moravian Center, huku muda mwingi wakionekana kuwa na vikao vya hapa na pale, yote ikiwa ni mikakati ya kumua mnyama Simba. Kocha wao Thierry Hatimana amesema kuwa licha ya kuwa wanafahamu ubora wa Simba, lakini hilo haliwazuii kuondoka na ushindi kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga Agosti 2.
Nafikiri kwa kutuambia kama tumejipanga, nafikiri tutaanza leo. Mmepata habari kama tuna majeruhi mengi. Tunafikiri mazoezi ya leo ndio tutajua ni wanani hawatakuwa na wanani kidogo tutakuwa tuna matumaini kama tunaweza pata msiku za mbili. Isipokuwa kwa sasa tuna uhakika kama mpaka sasa wachezaji nafikiri watatu hawatakuwepo kwenye fainali. Au wengine watatu ndio inabidi tutizame kwa mazoezi ya leo ndio tujue kama kweli tutakuwa nao au la. Mechi itakuwa ngumu, najua wengi ukifuata sura ya Simba ilionyesha mwizi mechi nne za zinapokwisha, kwa kweli inatia hofu hata woga kidogo.
Kwa upande wake, kapteni wa kikosi hicho amesema kuwa wao wamejiandaa kisaikolojia kupambana na wachezaji wa Simba na ndio maana wamewahi kufika mjini Sumbawanga ili wazoee hali ya hewa.
Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kimwili, kiakili. Kwa hiyo ni fainali ambayo inawezekana isitusumbue sana kutokana na programu ya mwalimu jinsi alivyotuandaa, tuko vizuri.
Ni kiu ya mashabiki wa soka walio wengi ndani na nje ya mkoa wa Rukwa kushuhudia ni nani ataibuka mshindi kwenye mchezo huo, hali kati ya miamba hao wawili Namungo FC au Simba Sport Club alimaarufu kama Wekundu wa Msimbazi. Ni Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Mchezaji wa Namungo FC Lucas Kikoti amesema timu yao itaonyesha ubora kunako mchezo huo wa fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports licha ya kuwa wanajua ubora wa Simba walionao hivi sasa. Kikoti amesema hayo katika mahojiano maalum na mwenzetu Hashim Ibwe wakiwa huko Sumbawanga.
Leo niko na Luka Kikoti, ukitaja mchezaji bora kwenye kikosi cha Namungo, Luka Kikoti ni miongoni mwao. Luka, kwanza unajisikia vipi kuwepo kwenye ardhi ya Sumbawanga, ardhi ya fainali yenyewe?
Tunajisikia poa kiujumla timu nzima, na mimi mwenyewe najisikia poa kwa sababu ni hatua kubwa zaidi.
Okay, safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ndefu, ila ilikuwa tuliona nyepesi kwa sababu tunakuja kwenye fainali ambayo tunaihitaji.
Wewe unaangaliwa kwa jicho la tofauti sana kwenye kikosi cha Namungo. Inaaminika kwamba uwezo wako wa kuhakikisha kwamba timu inacheza vile inavyotakiwa hasa eneo la kiungo ndio ambayo imekuwa tija. Kwa jicho lako unaiangalia vipi fainali, hasa ikizingatiwa kwamba Simba wanakuwa kwenye nafasi ya upendeleo zaidi?
Fainali tunajua itakuwa ngumu kwa sababu Simba ni timu bora kwa Afrika Mashariki na Kati kwa hivi sasa. Lakini kutokana na maelezo ya ticha wetu na sisi wenyewe tutavyojizatiti, na mimi tunaweza tukafanya kitu na tukashangaza Tanzania.
Umeshawahi kucheza dhidi ya Simba uwanja wa Taifa? Nakumbuka nilifanya mchezo wa Namungo dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa. Luka ni miongoni mwa watu ambao walifunga, na Ukiwa mchezaji wa timu kama Namungo, kuifunga timu kama Simba unaitazama kwa jicho gani?
Nilikuwa na furaha zaidi kwa sababu nilifunga timu kubwa na ni ndoto zetu kuzifunga timu kubwa mara nyingi ukikutana nazo.
Unahisi inakuwa kwenye nafasi gani kufunga timu kama Simba au Yanga hivi na kusogeza mbele zaidi hapo, pengine watu wakuone tofauti?
Yeah, inakusogeza mbele zaidi kwa sababu inakupa kujiamini zaidi.
Okay, haya. Pale Simba kuna, kama ambavyo unatajwa wewe kwenye kikosi cha Namungo, Simba kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama. Kwao ni super midfield kama ilivyo kwako ina Namungo. Chama unamwangalia kwa jicho gani wewe kama mtu ambaye unacheza eneo sawa na yeye?
Chama namwangalia kwa jicho la tatu kwa sababu ni mchezaji mkubwa zaidi yetu. Afu ana uzoefu zaidi kuliko sisi na hata kwenye ligi kafanya vizuri kwa sababu timu yake ipo imechukua ubingwa, si nafasi ya 4. Kwa hiyo kuna gap kidogo. Na hata assist yeye ndo anaongoza na kwenye SportPesa anaona kafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa.
Mchezaji gani pengine Simba mkikaa hata nyinyi wachezaji mnasema yes, pale tunakwenda kukabiliana na mtu?
Wapo wengi Simba kwa sababu wapo wengi, timu yao nzuri zaidi. Wapo wengi. Yaani karibia kikosi chote tu.
Okay.
Sisi tumejiandaa kukabiliana na timu nzima.
Lucas Kikoti na mimi kwenye ardhi ya Rukwa, Sumbawanga, Tanzania. Fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itapigwa hapa August 2. Azam TV wako hapa, lakini Namungo ameshawasili na hivi karibuni pia tunawatarajia Simba Sports Club kufika hapa kuendelea kuongeza lile joto la fainali yenyewe. Mimi ni Hashim Ibo wa Azam Sports, Rukwa, Sumbawanga.
Kwa hapa Dar es Salaam, mwandishi wetu Crispin Malangu Hauli yeye amepita katika vijiwe vya mashabiki wa soka hususan wale wa Simba kusikia kunani na ipi mitazamo yao kuelekea fainali hiyo.
Wakati siku zikiwa zinakaribia kuelekea katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup baina ya Namungo na Simba katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa, bado tunazungumza na mashabiki kujua homa ya fainali hiyo ikoje, ama mpambano wenyewe wanausubiri kwa hamu kwa kiasi gani, na nini matumaini yao kwa timu ambao wanaipenda, hasa mashabiki wa Simba ambao ni wengi kweli kweli, ili kujua nini ambacho wanakifikiria kuelekea fainali hiyo.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum baba. Mimi bana ninavyoona huu mtazamo mtinange utakavyoendelea itakuwa ni tishio mno. Kwa sababu nikiangalia ile kikosi ya Simba bana na hao watoto wadogo Namungo, sielewi itakuwa kuweje.
Pale kuna mtu anaitwa Konde Boy. Unaona Luis Nixon mtu mbaya. Kuna Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Nani tunamuogopa nani sasa?
Matumaini kama kawaida inaeleweka kabisa, ni sisi hatujawahi kushindwa, tunataka dabo. Kama tunataka dabo, sikilizia mjomba. Hiyo tushashinda, tumebakisha tu kuhitimisha. Wenyewe watoto washaelewa huko walipo, wengine washaogopa injury nini. Kuonyesha ni tunashinda ni mapema sana. Hata tukiwekea kikosi B kile, kwa sasa hivi walivyo na injury tunashinda.
Kikosi cha sasa ni kikosi bora ambacho kinaweza kikapambana na timu yoyote ambayo wewe unayoijua wewe Tanzania hapa. Lakini siamini kama wale Namungo wanaweza kutufunga. Ni mpira lakini hawawezi kutufunga, na wao wana timu nzuri lakini sio kama Simba. Tumetofautiana sana. Yani ile ni sawa sawa na maji na mafuta ya taa. Yani sisi ni kama maji, lazima tuelee tu, mafuta ya taa yazame. Yani lazima tuwafunge.
Katika ili pambano mimi naamini Simba 100% tunaosha na tunaweza tukawapiga hata 4-0.
Hizo ni tambo za mashabiki kutoka katika maeneo haya ya mtaa Mbaruku na Sikukuu jijini Dar es Salaam, ambapo mafundi wengi wanakusanyika katika eneo la gerezani, na umesikia tambo zao wakitamba kuelekea mechi hiyo ya fainali itakayopigwa Agasti 2 katika uwanja wa Nelson Mandela kule Sumbawanga mkoani Rukwa. Na mimi kutoka hapa katika maeneo haya ya gerezani ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Shukrani sana Crispin Malangu Hauli. Nami ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea. Karibu tena kwa mara nyingine katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tulikuwa tunaangazia kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini wacha nikupeleke kule Katavi kuungana na mdau wa soka mkoani humo ambaye pia yeye ni mjumbe wa chama cha soka wilaya ya Mpanda, Zuberi Chachari, akisema kwamba kabumbu ambayo itapigwa katika fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Simba na Namungo itakuwa ya kihistoria, na hiyo ni kutokana na uimara wa timu zote hizo msimu huu. Mwanaidi Waziri yanakuja na maelezo ya kina.
Kuelekea fainali ya kombe la shirikisho ambalo linatarajiwa kufanyika mkoani Rukwa hapa mkoani Katavi, nimekutana na mdau wa soka. Yeye amechambua kidogo kuhusiana na mechi hii ya fainali ambayo itawahusisha Simba Sports Club pamoja na Namungo FC.
Moja kwa moja kuitazama Simba Sports Club Simba inahitaji kuweka rekodi ya kubeba makombe yote mawili msimu huu kutokana na kikosi chao kilivyo bora. Lakini pia tukiitazama Namungo katika uhitaji, tunaiangalia Namungo inahitaji na yenyewe iweke rekodi juu ya Simba kwamba ni timu ambayo imepanda na imekuwa kwenye top 4 ya ligi kuu, alafu pia ibebe kombe ambayo isionekane imeenda kushiriki kwa kupewa, kwa uwezo.
Kwa nini nafasi umeipa sana Namungo? Ni ushabiki au ni?
Hapana, siko katika ushabiki. Timu ya Namungo kwa nini nimeipa nafasi sana kuchukua ubingwa wa siku hiyo? Simba nakubaliana nao, ina wachezaji wazuri, lakini Simba wao rekodi yao ni kutafuta kuchukua kombe tu, hivyo wataingia kwa kurelax sana. Lakini Namungo wataingia kwa kutafuta haki ya kwenda kushiriki kwa kishindo.
Hayo ni maoni ya mchambuzi lakini pia ni mdau wa soka ambapo amejaribu kuelezea kwa ufupi kuhusiana na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho ambayo itakutanisha kati ya Simba na Namungo FC, huku akitupia karata yake kwa Namungo FC akiamini kwamba kwa kuwa Namungo wanahitaji kupata heshima, basi Namungo anaweza kutoa ubingwa huu siku ya tarehe 2 mwezi wa 8. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam Sports.
Mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto amesema nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto yeye amezivutia baadhi ya timu zikiwemo kubwa tu hapa Tanzania ambazo tayari zimeonyesha nia ya kumuhitaji ama kuhitaji pia huduma yake msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mguto amesema timu itakayofuata taratibu zote ambazo Coastal imeweka watakuwa na wao hawezi kuwa na shida yoyote ya kumwachia mchezaji huyo kwenda kucheza sehemu nyingine yoyote katika ligi msimu ujao.
Sisi wachezaji wetu ni kweli wanatakiwa, akiwemo Mwamnyeto, na kuna watu wameshajitokeza, wengine wanatajwa tu, hakuna ambaye wameshajitokeza, lakini tunajua kwamba wana mazungumzo ya pembeni, tunaelewa hilo na muda kwa sababu unawaruhusu wao kuzungumza nao. Kwa hiyo pindi ambapo watakuja kuona uongozi na sisi tukikubaliana, sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote la kuweza kuwazuia wasiweze kunani hii, wasiweze kwenda kufanya kazi zao sehemu nyingine.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ameweka wazi kuwa kushuka daraja kwa Lipuli FC kwa kiasi kikubwa kumechangiwa na viongozi wa timu hiyo ambao walisababisha wadhamini kutojitokeza kuisaidia timu yao. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Richard Kasesela amesema timu ya Lipuli ina wachezaji wazuri na wenye viwango vya kucheza ligi kuu, lakini changamoto iliyokuwepo kwa muda mrefu ni upande wa viongozi ambao walishindwa kuiendesha timu na hawakutaka kuondoka madarakani.
Mimi niseme tu kwanza, viongozi wametuangusha sana na ningekuwa mimi ni wao saizi ningetangaza kujiuzuru kwa sababu haina haja ya kuendelea kuwa na uongozi ambao timu imekufa mikononi mwao na kushuka daraja. Timu sisi ni nzuri sana, ina wachezaji best players na natamani wasiondoke ili turudishe tena tuipandishe kuirudisha katika Premier League. Wachezaji ni wazuri, tulichokosa sisi ni leadership katika top management, kwa sababu hata wadhamini kujitokeza walikuwa wanakwepa shauri ya leadership.
Kasesela ameongeza kuwa kushuka kwa timu kumekosesha mkoa mapato pamoja na burudani, na muda umefika kwa kuwakabidhi timu kwa mmoja wa wafadhili ili kuweza kuipandisha timu katika ligi kuu.
Tulikuwa tunapata Azam live, lakini hata kama ni live unajiona umeshiriki humo live. Wananchi walikuwa wanafurahi, wanaonekana kwenye TV akishangilia mpira. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumevipoteza. Ombi langu tu ni viongozi wale wajitathmini, waangalie kama wanafaa. Lakini la pili, tuombe sasa kampuni ya maziwa hii, kampuni kubwa sana ya Asas, itenge bajeti yake kuimiliki hii timu moja kwa moja. Sisi shida yetu ni ushindi. Shida yetu, ukiwa unapenda timu, shida kubwa ni ushindi, sio fedha za milangoni zile wanazogombania gombania hawa.
Timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa ilipanda na kucheza ligi kuu mwaka 2016 baada ya kucheza ligi daraja la kwanza kwa kipindi cha miaka 17 na sasa imeshuka tena daraja la kwanza ikiwa na madeni ya wachezaji. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Uongozi wa klabu ya Alliance upo mbioni kufanya tathmini ya kubaini sababu ambazo zimesababisha wao kushuka daraja, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati ya kushiriki ligi daraja la kwanza msimu ujao ili waweze kurejea tena kwenye ligi kuu. Akizungumza na Azam Sports huko Mwanza, mwenyekiti wa mashindano wa klabu hiyo Yusuf Budodi, licha ya kubainika kwamba ama ya kubainisha ugumu wa kushiriki kwenye ligi na kuweka wazi baadhi ya changamoto ambazo zimewakwamisha kufikia malengo yao, anasema tayari wamevunja kambi na huku akijivunia uzoefu walioupata ambapo wanaamini watarejea tena kucheza ligi panapo majaliwa.
Ilikuwa ni ligi ngumu, ligi ya ambayo haijawahi kutokea duniani ya kushusha timu 4 na kupandisha timu 2. Kwa hiyo ilikuwa ni ligi ngumu, ndio maana unaona mtu anashuka mpaka unamwona anashuka na pointi 45, sio mchezo. Tulikuwa na malengo ya kuwa 10 bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara, lakini tumeenda kushuka ligi kuu Tanzania bara mpaka kwenda ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo nikiri kwamba hatukufikia malengo, tumefeli pale ambapo tulistahili kuwepo. Sasa hivi bado tunafanya tathmini kubwa sana na ya ndani, ila tulichokifanya ni kujaribu kuongea na wachezaji na kuvunja kambi. Tumevunja hapo jana. Sasa kinachofuatia sasa hivi tunafanya tathmini ya ukweli na ya dhati, na pia tunasubiri ripoti ya mwalimu tuifanyie kazi kwa haraka, kwa sababu tunahitaji kupiga hatua nyingine, kwa sababu tayari hili lishatokea. Tumeshuka daraja, tumeshuka kwa bahati mbaya, hatukustahili kushuka.
Kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo na Tshibangu Kayembe ambalo litafanyika Agosti 14 katika ukumbi wa Mlimani City, bondia wa pambano la utangulizi Baina Mazola amesema mapema raundi ya pili atampiga kwa knockout mpinzani wake Haidari Mchanjo. Taarifa Crispin Malangu Hauli inaeleza.
Agasti 14 kutakuwa na mtanange mzito wa masumbwi baina ya bondia Tshibangu Kayembe kutoka Kongo dhidi ya Mtanzania Hassan Mwakinyo, mchezo ambao utapigwa katika ukumbi wa Mlimani City. Mara hii kuna mapambano ya utangulizi, tunatembelea camp za mabondia watakaocheza mapambano ya utangulizi, na hapa tuko katika kempu ya Mabibo hapa No Talking Gym, ambayo yupo bondia Baina Mazola, yeye atapambana na Haidari Mchanjo. Tuambie hali ikoje ya bondia wako ambaye tunamuona akipasha pasha hapa katika eneo hili la No Talking Gym.
Baina Mazola hapa ameandaliwa, niko vizuri sana. Kwa hiyo tunachosubiri sisi ni siku ya game tu ili tuweze kufanya vizuri hiyo mechi. Haidari Mchanjo sisi namchukulia bondia wa kawaida tu, kwa sababu sisi tushacheza sana mechi nyingi kuliko yeye. Yaani sisi ni Wakongo kwenye game. Kwa maana yeye ajiandae tu, ajue kabisa anakuja kupigwa tu, hakuna kingine.
Kwa hapa kwa unavyomuona bondia anaendelea na maandalizi. Baina, tukukatishe kidogo uweze kuzungumza, maana tunaona kasi yako, kijasho kinakutoka. Haidari Mchanjo unamtazamaje huyo anakuja sasa, mnakutana tarehe 14?
Na imani kwamba ushindi ni mapema. Mashabiki zangu, ndugu zangu, mje kwa wingi, mje kuona kazi. Tutafanya kazi mwanzo mwisho. Kama juzi da live tunaendeleza burudani. Mimi nimejiandaa knockout raundi ya kwanza, raundi ya pili. Sitatarajia kwamba atafika raundi zote hizo mpaka 8. Iko kitu kwamba asahau kwamba hakuna iko kitu kwamba afanye mazoezi ajue kabisa kwamba raundi ya pili mwisho wa mchezo wake yeye.
Hizo ni tambo za bondia Baina Mazola ambaye anaendelea kujifua hapa akiwekaweka mambo sawa kwa ajili ya kuelekea Agasti 14 katika ukumbi wa Mlimani City ambapo kutakuwa kuna mapambano mengi kweli kweli. Tutaendelea kukushushia moja baada ya nyingine kuhusiana na wale wanao kwenda kushuka ulingoni siku hiyo, maandalizi yao yanakwendaje. Kutoka hapa No Talking Gym, maeneo ya Mabibo mwisho stendi, mimi ni mwanamichezo wako mwana masumbwi Crispin Malangu Auli wa Azam Sports.
Nami nikushukuru kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.